Raila kurejea Kisii baada ya mkataba na Rais William Ruto. Wakazi waliofika ugani Gusii siku ya Jumapili kwa uzinduzi wa jezi za timu ya Shabana walimfokea na kumzomea muda mfupi tu baada ya kufika ugani humo walipoombwa kumkaribisha. Ulipofika muda wa hotuba, wakazi hao waliondoka ugani. Sasa baadhi ya wakazi kutoka eneo la Gusii wamejitokeza na kumkashifu Raila wakimrai kutafakari hatua hiyo na matukio hayo kwa kile wanachohisi kuwa ni usaliti kutoka kwa kinara huyo wa upinzani. Wa Wakenya hao wakisema kwamba wanahangaishwa na ugumu wa maisha na vijana kuuliwa wakipigania haki zao. Wakazi hawa wanaonyesha kero yao huku wakipongeza vijana walioondoka ugani Gusii siku ya Jumapili.
Kwa hivyo tukiangalia tunaona kwamba serikali hii bado ilikuwa ni mapema sana ku shake hands na opposition, angalau wangetulia ili waweze kutatua hizi shida ambazo Wakenya wanapitia. Kwa hivyo lile tukio la Gusii Stadium ni tukio la kuonyesha jinsi Wakenya wamekerwa. Kila mtu amekerwa, hata sisi tumekerwa. Personally, mimi mwenyewe nilikasirika sana wakati baba anaenda pale, na najua vizuri kwamba vijana wetu wameuliwa, vijana wameshikwa, wako abducted, wengine hadi saizi hawajulikani mahala walipo, mali ya watu iliharibika, vitu mingi havijajibiwa.
Sasa jambo la kukera ni kwamba mzee alirudi upande mwingine wa serikali. Sasa hatuna matumaini na yeye tena. Ndio maana unaona kisa kama hiki kilifanyika hapa uwanjani, wananchi walighadhabishwa na yeye, hata nusura mpige mawe, lakini ilikuwa jambo zuri kwa wao kuacha vijana wakakasirika wakatoka nje ya uwanja. Hivyo hii ni signal ama ni kuonyesha Wakenya kwamba mzee hapa Kisii has lost a lot, hata kuwa tena na nguvu kama vile alikuwa hapo awali, sababu wananchi wameghadhibishwa na wamechoka na yeye. Amekuwa ni mtu wa kuunga serikali wakati wananchi wanaumia hapa na pale.
Siku moja baada ya kusema Wakisii hatuna kura, siku inayofuata tena anakuja kwa watu wenye hawana kura. But inafurahia vijana hawakurusha mawe, walimuonyesha kwamba sisi kama Wakisii ni watu tuko very intelligent, hatutumii kifua, tunakuonyesha kenye kinastahili kifanywe. Mso ulifanya makosa, umetutusi, umesema hatuna kura. Na wakati huu sisi na Wakenya wote tumeungana, mpaka hata Wajaluo wako nyumbani, na raundi lazima Matiang'i atakuwa president. Hiyo ndio tutakuambia mzee, tuheshimu vile tumekuwa tukikuheshimu, tumekupigia kura zaidi ya mara 4 sisi kama Wakisii, lakini sasa imefika mwisho kwenye umetukera sisi kama Wakisii. Na wakati huu sisi na Wakenya wote tumeungana, mpaka hata Wajaluo wako nyumbani, na raundi lazima Matiang'i atakuwa president. Hiyo ndio tutakuambia mzee, tuheshimu vile tumekuwa tukikuheshimu, tumekupigia kura zaidi ya mara 4 sisi kama Wakisii, lakini sasa imefika mwisho kwenye umetukera sisi kama Wakisii.
Na mtazamaji, ndo cheche za siasa kutoka maeneo ya Kisii.